Tujiunge sasa na mwandishi wetu kutoka Singida mwenye taarifa isemayo jeshi la polisi mkoani humo limefanya operesheni maalum ya kupambana na dawa za kulevya kwa kukagua katika vyombo vya usafiri na kufanikiwa kuwakamata watu kadhaa waliokuwa wakisafirisha dawa hizo kupeleka katika maeneo mbalimbali.
Kamanda huyo wa polisi amewaambia waandishi wa habari kuwa operesheni hiyo imebaini uwepo wa baadhi ya watu wanaosafirisha dawa za kulevya kwa kuzificha kwenye viroba vinavyotumika kufungashia vitunguu pamoja na mazao mengine. Mwandishi wetu Leonard Manga anatuarifu zaidi.
Zoezi hilo lilianza mwanzoni mwa mwezi huu na linafanyika kwenye vituo vyote vya mabasi pamoja na eneo la Mizani lililoko nje kidogo ya mji wa Singida. Kwa kutumia mbwa maalum pamoja na askari waliopatiwa mafunzo, jeshi hilo linafanikiwa kukamata misokoto 7,000 ya bangi pamoja na madawa mengine ikiwemo heroin, ambapo mpaka sasa watu 13 wanashikiliwa na polisi wakihusishwa na uuzaji na utumiaji wa madawa hayo. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Debora Magiligimba amesema katika zoezi hilo wapo waliokamatwa wakiwa wameficha madawa hayo kwenye viroba vya mahindi.
Hata hivyo, mbwa wa polisi wamesaidia upatikanaji wa madawa hayo kutokana na mafunzo walionayo. Kwa hiyo tunadhamini tunavyofanya ni basi likifika au gari la mizigo likifika, tunawaingiza mbwa kwenye buti za mizigo za mabasi, wanakagua, na pia tunawaingiza ndani ya basi kuangalia ile mizigo midogo midogo iliyopo ndani ya mabasi.
Baadhi ya abiria na watoa huduma katika mabasi wamepongeza zoezi hilo, akiwemo raia mmoja wa Marekani ambaye ametumia madawa hayo kwa zaidi ya miaka 12, lakini aliacha baada ya kukutana na Yesu.
Naona nguvu ya serikali kufanya kazi na kweli wamedhamiria kweli kufanya kitu ambacho kinachotakiwa katika nchi hii.
Abiria wanakuwa aware swala la usafirishaji hawezi kufanya maana wajomba, serikali ipo imara.
I used to be a drug addict for 12 years. I was on alcohol, heroin, bangi, but I went to a program called Teen Challenge where I met Jesus Christ personally, and he healed me of my drug addiction.
Katika tukio jingine, watu 8 wamejeruhiwa na fisi kwenye matukio matatu tofauti yaliyotokea katika maeneo mbalimbali katika wilaya ya Iramba na Singida. Tukio la kwanza lilitokea majira ya saa 10 jioni ambapo mmoja wa fisi hao alivamia nyumba ya mkazi mmoja wa kijiji cha Mseko kata ya Mgongo wilayani Iramba na kufanikiwa kumvunja mikono yote miwili Nkamba Ngusa aliyekuwa amelala katika nyumba hiyo. Wakati uongozi wa kata ya Mgongo na kijiji cha Mseko akifanya jitihada za kumsaka fisi huyo, majira ya mchana ghafla alijitokeza fisi huyo na kumshambulia afisa mtendaji wa kata ya Mgongo Sande Msengi, lakini alifanikiwa kumkaba koo fisi huyo hadi wananchi walipojitokeza na kufanikiwa kumuua.
Kipindi cha siku tatu kuanzia tarehe 14 mwezi wa pili 2017 hadi tarehe 16 mwezi wa pili 2017, fisi watatu kwa nyakati tofauti katika wilaya ya Iramba na Singida wamejeruhi jumla ya watu 8 ambao wamelazwa hospitali ya wilaya ya Iramba, hospitali ya mkoa wa Singida na hospitali ya Haydom. Kati ya hao majeruhi watatu hali zao ni mbaya, lakini majeruhi watano hali zao zinaendelea vizuri.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.
Naona unashtuka baada ya kuhamaki kumwona huyo ofisi.
Na unajua taarifa za awali zilikuwa zinaonyesha.